Mlango ambao una sheria katika kitabu na Sunna, maanake sio mambo ambayo labda ya watu wa falsafa, watu wa filosofi, kwamba wao walijiwekea tu na kuongelea basi wanaviona wakachukua huko, bali asili ya mlango huu umechukuliwa katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ni kwamba ndoa hupelekea kumaliza lile tatizo ambalo liko baina ya mwanamke na mwanamume la kimatamanio. Mwenyezi Mungu akaleta ndoa kuwa kama kiunganishi cha kisheria ambacho kinachoweza kumaliza jambo hili la baina ya watu wawili.
Fuata dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yaumi al-ba'th wan nushur. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na aalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia umma ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao mnaofuata TV yetu hii pendwa, bado tunaendelea katika mlolongo wa maudhui yetu ile ile ya ndoa ambayo tulioianzisha, na sasa nadhani kwamba tunaingia katika kipengele cha tatu ambacho siku ya leo tunakwenda kuongelea hukumu ya ndoa, kwa sababu watu wana haja na hamu ya kutaka kujua, yani bimaana kuoa au kuolewa kuna hukumu gani? Kwa sababu mpaka leo kuna watu unawakutana hata katika vijiwe wanakaa wanabishana na kujua kwamba je, kuoa ni wajibu, bimaana ni lazima, bimaana mtu asipooa anapata laana au anapata dhambi. Na kuna baadhi wanasema hapana, kuoa ni sunna. Unakutana watu wanabishana katika jambo hilo na ni vizuri kumbe sasa katika kikao chetu hii cha leo, katika halaka hii yetu ya leo, tuweze kukuongeleeni ingalau kwa ufupi, basi muweze kuelewa na kufahamu hukumu ya ndoa. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli maanake kwa watu wengi sana hawalifahamu, hawalijui. Waislamu, ndoa ina hukumu, kwa sababu kila kitu katika sheria kina hukumu zake, na tufahamu hukumu ya ndoa iko tofauti na hukumu zingine, iko tofauti na hukumu zingine, kwa sababu kuna mtu kwake kuoa ni lazima, akikosa kuoa atapata dhambi na atapata laana. Na kuna mtu yeye kuoa kwake sio lazima, kuoa kwake ni sunna. Na kuna mtu kuoa kwake sio lazima wala sio sunna, bali ni jambo tu ambalo ni kama pendekezo, akitaka anaweza akaoa, akitaka anaweza akaacha. Na kuna mtu kwake kuoa ni haramu. Naam, tukija katika jambo la kuonesha kwamba ni wajibu, kwanza tuanze kuzungumzia uwajibu. Ni nani ambaye kuoa kwake ni lazima? Manake akitaka staki anapasha aoe, kwa sababu jambo la kuoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitolea mwito na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawahusia vijana akiwaambia, ya maashara shabab, enyi vijana, bimaana wa kike na wa kiume, man istataa minkumul baa, atakayekuwa na ule uwezo ambao ni wa kuweza kumlisha na kumvika mwanamke na akawa na uwezo wa kuweza kumuingilia, basi faliyatazawaj, aowe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye kwake ni wajibu, manake wayajibu nikahu ala man yakhafu zina, manake ni wajibu kwa yule ambaye anayeiogopa zina kuoa, kwa maana ya kwamba kuna mtu ana, manake ni wajibu kwa yule mtu ambaye kwanza yuko na shahwa, alafu baada ya kuwa na shahwa hawezi kuziziwia na kuzimiliki shahwa zake, maanake anajitahidi lakini wapi, maanake bi maana hata ikitokea yani binamshinda kujiziwia. Huyu mtu kuoa kwake Waislamu ni wajibu, asipooa anapata dhambi, kwa sababu ikiwa kama uko na shahwa na ukawa na uwezo alafu shahwa zako zile hauna uwezo wa kuweza kuzimiliki, kwa sababu kuna watu wako na shahwa na wana uwezo wa kumiliki shahwa zao, na kuna watu huyo uwezo hawana, wasipooa ni mtihani. Sasa ikaonekana kwamba uko na shahwa alafu ukawa uko na uwezo, basi kuoa kwako ni lazima kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna yule mtu ambaye kuoa kwake yeye ni sunna, sio wajibu. Ni mtu gani? Ni yule ambaye yuko na uwezo wa kuoa alafu yuko na shahawa na anaweza kuziziwia shahawa zake. Bimaana ni kama vile mtu yuko na uwezo na yuko na shahawa, lakini anapanga hapana, mimi kwanza ana uwezo wa kuziwia shahawa zake, hata aje na mtihani wa kiasi gani, ule mtihani anaushinda. Kwa hiyo huyu kuoa kwake ni sunna, ana uwezo, ana shahawa na ana uwezo wa kuziwia shahawa zake, basi huyu bila shaka sheria imemruhusu kwamba kumbe anaweza akapanga kwanza mipangilio yake, kama yuko na mipangilio. Mfano anaweza kuwa ni kijana ambaye ana uwezo lakini labda ya mimi ninasoma, nataka mpaka nimalize masomo yangu, au ana shughuli fulani ambayo anaifanya, anataka ana pale ambapo anapotaka kupafikia, acha kwanza nimalize nyumba yangu, huyo ni sunna kwake. Kwa upande wa wanawake ni yeye ana shahwa na ana uwezo wa kuzuia shahwa zake, labda akapangilia kwamba hapana, siwezi kubali kuolewa mie mpaka nimalize masomo yangu yote, nakubali kisheria. Ewa mimi hivi sasa naingia university, sasa ni mwaka wa kwanza, acha nimalize masomo kisha tuoane. Huyu hauwezi ukamlazimisha na kuanza kumtolea mawaidha na lazima utaolewa. Ana uwezo wa kuzuia shahwa zake, alafu ana kitu kama objective kwamba nataka nikifikie, basi huyu pia kwake kukubali kuolewa ni sunna. Lakini kuna yule ambaye kama hana uwezo wa kuzuia shahwa zake, lazima aolewe. Na ndio pale tunaingia kwamba kuwaziwia watoto wanawake kuolewa kisha sijui hawajakuwa, sijui hajamaliza masomo. Ili kwanza mzazi mwe mnaliangalia katika sheria. Ni vizuri kweli ukasema kwamba mtoto wangu napenda kwamba aolewe mpaka atakapomaliza masomo, sio vibaya. Aolewe mpaka atakapokuwa na umri kadhaa, sio vibaya. Lakini pia uangalie yule ambaye unayekwenda kumkadiria, unaziona akili zake ziko vipi? Je, una uhakika kama anaweza akazizuia shahawa zake? Sio tu unaziweza, sijui hajakuwa, sijui mtoto wangu bado anaendelea masomo. Tizama, ndio kwa maana tunakuja kuingia sasa katika mabala. Unakwenda kumzuia mtoto mwanamke kuweza kuolewa, au unamzuia kijana wako kuweza kuoa, badala yake inakuja nini? Ni balaa za kuletewa na mazina. Kwa huyo ndio mtu wa pili ambaye kuoa kwake ni sunna, manake ana shahwa, ana uwezo, lakini pia anaweza akamiliki zile shahawa zake. Hata akiingiliwa na mwanamke ghafla, anamwambia nakuomba, sitaki, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu wa tatu ambaye kuoa kwake manake ni ruhusa, anaweza akaoa, anaweza akaacha. Bi maana kwake kuoa sio wajibu, kwake kuoa sio sunna. Ni ule mtu ambaye yeye ala haifanyi kazi, make ni mwanaume tu amekaa tu hapo, hawezi kumwingilia mwanamke. Huyu mtu kesho na kesho kutwa asije akaoe watu akaona maajabu, dini inamruhusu kadhalika Waislamu, Hapa ndo penye njoo bwana, nakwambia kuna hapa ndo penye kidogo mtu atashtuka. Sasa kama huyo mtu anaoa kwa faida gani? Na hili ndio lenye halimo katika fikra za watu wengi kwamba kumbe na mtu ambaye hafai, bimaana ala yake haifanyi kazi, na yeye dini inamruhusu akijisikia kuoa anaweza akaoa, kwa sababu yeye kuoa kwake sio kwa faida ya kustarehe, bimaana anaoa ili kupata yale mazungumzo, anaoa ili kupata mwenza wa kulala naye, anaoa ili apate mwenza wa kumpikia, anaoa ili apate mwenza wa kumfulia. Bimaana yeye kuoa kwake sio kwa sababu kama tunamtaka imo watoto, tunamtaka imo kuweza kustarehe. Hapana, naye pia ana haki ndugu zangu, kwa sababu ana, ila tu inabidi yule ambaye anayekwenda kumuoa naye pia aseme nani anayekwenda kumuoa. Akimpata mwanamke mwenye sifa kama zake ni bora zaidi, na inaweza ikafikia akampata mwanamke ambaye ni mzima, lakini pia amueleze hali yake, na ule mwanamke awe tayari kukubali hali ile, na wao watajua ni jinsi gani atakavyokuwa anamstarehesha. Huyo ndio mtu wa tatu ambao kuoa kwake yeye ni ruhusa, lakini sio lazima wala sio wajibu. Tumesema wa kwanza ambaye ni wajibu ni yule mtu ambaye yuko na shahwa lakini hana uwezo wa kuziwia zile shahwa zake na yuko na uwezo wa kuoa. Ewa, na huyu mtu hata akiwa na kauwezo kadogo aoe lazima kwake, kwa sababu atakapokosa kuoa kisha akaenda akafanya kitendo cha zinaa, analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tena laana yake inakuwa ni kubwa. Kwa sababu kwa nini hataki kuoa na yuko na uwezo, alafu na yuko na uwezo wa kumwingilia mwanamke na hana uwezo wa kuweza kuzuia zile shawa zake? Huyo ndio mtu kuoa kwake ni wajibu. Ama yule ambaye kuoa kwake ni sunna ni yule mtu ambaye yuko na uwezo na alafu ana uwezo wa kuziwia zile shawa zake, labda pia iko na objective ya baadhi ya mambo ambayo anayapangilia huko mbele, anataka kufanya nini, kuyatekeleza. Huyo mtu pia kuoa kwake ni sunna. Ama yule, kuna mtu ambaye kuoa kwake ni ruhusa, ni yule ndugu yetu ambaye yeye hana uwezo wa kumwingilia mwanamke, lakini ana uwezo wa kuoa, ana uwezo wa kutoa mahari, ana nyumba yake. Sasa akataka kuoa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta ule kuondokewa na ule upweke. Kadhalika na mwingine ambaye ni ruhusa kwake kuoa, yule mzee kongwe, mzee kongwe kongwe kabisa, juu ya uzee hanaga tena nguvu za kiume, huyo pia ni ruhusa kwake kuoa, kwa sababu ana haki pia ya kuwa na mwenza wa kumzungumzisha, lakini kwa sharti atafute mwanamke ambaye atakayekuwa na sifa kama vile zake, au hata kama hakuwa na sifa kama zake, amueleweshe na kumuelimisha yule mwanamke kwamba mimi ninakuoa, lakini hapa sina shughuli yoyote, labda tutakuwa na njia zingine za kuweza kustareheshana. Na ule mwanamke atakapokubali, asisubutu kwenda katika kitendo cha zinaa kwa hoja ya kwamba sasa mimi nimekwenda kuolewa na mtu ambaye hana kile ambacho atakachonisaidia. Maadamu utakuwa uliambiwa, kumbe una haki ya kuweza kuvumilia. Na yule ambaye ni haramu ni mtu ambaye hana uwezo kabisa, hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kuoa, hana kitanda, hana tandiko, hana pa kumweka mwanamke. Hiyo rasio kupatikana inakuwa shida. Hapana, wewe kwako ni haramu kuoa mpaka pale kama vile alivyosema Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Na yule ambaye bado hajapata uwezo asubirie, asubirie, awe na subira mpaka pale Mungu atakapompa uwezo wa kuoa. Usiende ukajitia kuoa vile venye wanasemaga tu acha eti lazima nioe alafu insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta tu riziki. Hapana, inabidi kwanza uwe na njia fulani ambazo unazoitafuta ile riziki, sio huna hata njia moja ya kuweza kuitafuta ile riziki. Bora riziki iwe ni finyu ndio unafanya nini, unaoa. Lakini vile vya kusema kabla, kuna hadithi mimi naisikiaga, nimeshaitafuta kwa kweli sijaiona hata katika vitabu ya uongo, eti yule sahaba alikuja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, niko maskini. Mtume akamwambia oa. Alivyooa hali ikawa ngumu, hali ilivyokuwa ngumu, akaenda akamwambia Rasulullah, hali imezidi kuwa ngumu. Yule Mtume akamwambia nenda tena kao. Ya Allah, Mtume nende tena nikaoe. Alivyooa mke wa pili hali ikawa ngumu, akaja tena kwa Mtume, Mtume akamwambia ongeza watatu. Alivyoona tena hali ni ngumu, Mtume akamwambia ongeza wanne. Eti ule wanne ndo akaja kuleta baraka. Kwa hicho kisa sijaisikiaga hiyo hadithi, sijasikia hicho kisa kwa kweli. Vitu ya kuwafanya watu yani umtie ile nani hamu ya kuoa na hana uwezo. Hapana, inabidi ujipange Na hasa katika jamii yetu hii ya leo, sio kama vile zama za masahaba walikuwa na kusaidizana wanapoona hali ya mtu ni ngumu. Sasa leo unakwenda kujitia kuoa, pa kumweka mwanamke huna, cha kumlisha huna, unasema tu dini imesema tu Mungu ataleta tu riziki. Hapana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi katika kile ambacho tunachokifikisha, kitufaidishe sisi na wale ambao wanaotusikia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman birahmatika arrahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yaumil ba'thi wan nushur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mlango ambao una sheria katika kitabu na sunna, maanake sio mambo ambayo labda ya watu wa falsafa, watu wa filosofi kwamba wao walijiwekea tu na kuongelea basi wanaviona wakachukua huko, bali asili ya mlango huu umechukuliwa katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ni kwamba ndoa hupelekea kumaliza lile tatizo ambalo liko baina ya mwanamke na mwanamume la kimatamanio. Mwenyezi Mungu akaleta ndoa kuwa kama kiunganishi cha kisheria ambacho kinachoweza kumaliza jambo hili la baina ya watu wawili.
Fuata dini yako.